Haijalishi kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi kwamba wewe ni kiongozi, lakini kuna muda, kuna hali unaweza pitia ukajisikia kuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hali unaweza pitia ukaona ni kama Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tunajifunza katika imani ya kwamba imani yako isikate tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia vile Daudi alivyokuwa akaekwa mchunga kondoo. Haleluya.
Amen.
Hata wakati Samueli alifika kwa nyumba ya Yese, Daudi alisahaulika kama mtoto wa Yese. Bwana Yesu. Sababu ya kwamba Daudi alifanywa mchunga kondoo, hata mwishowe akaulizwa, kwani watoto wako kweli wamekamilika? Akasema, kuna kamoja kako huko, lakini ni kadogo kanachunga. Haleluya.
Amen.
Yaani akawa amedharauliwa. Yaani imani isipokata tamaa inaweza kuinua kile ambacho kimekataliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuinua kile ambacho kimedharauliwa, kiko chini, lakini Mungu akaweka sababu ya kwamba yule yule usiyempenda, yule yule usiyemtazamia, yeye ndiye Bwana atakayemuinua kwa ajili ya watu wengine.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani ni vitu ambavyo unaamini hata kama haviko, lakini unaamini ya kwamba ipo siku vinaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo imani ni vitu haviko, lakini tunaamini ya kwamba viko katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Ndio maana akasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Akarudi akasema yale mnayoyaomba mkiamini, aminini ya kwamba mmeyapokea na yamekuwa ni yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikwambie kwamba katika kitabu cha Waibrania 11 tunazungumzia imani. 11 mstari ule wa kwanza. Naomba usome pale.
Kitabu ni Waebrania 10.
11 mstari ule wa kwanza.
Biblia inasema basi imani
Yes. Basi imani ni kuwa na hakika.
ni kuwa na hakika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba msikilize msomaji wa maandiko vizuri sana. Basi imani ni kuwa na hakika, hata kama haujashuhudia, hata kama haujaona kwa macho, lakini una uhakika ya kwamba hilo jambo linaweza kutimia.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni imani. Endelea.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa.
Imani kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, yani hayako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moyoni mwako mmepanda neno ya kwamba kama nikiamini leo nimekombolewa, kama nikiamini leo nitapata kile ninachohitaji. Haleluya. Ndio maana ndugu akasimama akasema, ilifika muda yule mwenzangu akanikatisha tamaa kwa sababu ya kwamba yeye ni fundi na mimi ni kibarua. Akaniambia hata iweje, ukitaka kuwa fundi hapa ni lazima uondoke ukajitafutie kazi.
Oh yes.
Haleluya. Lakini kwa sababu akarudia maandiko akasema, ulimi wako na usimjibu kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Yeye akaamini kwamba tamanio la moyo wake litaenda kutimia, hata kama limekawia, hata kama limechukua muda, hata kama amekuwa ni wa kibarua kila siku wa kudharauliwa, akaamini ipo siku hata yeye atasimama katika madaraka mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ya imani yake isiyokata tamaa ikamuokoa, ikamtetea, sasa amekuwa ni fundi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaangusha imani kama vile majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho ningependa nikutie moyo, majaribu au kudharauliwa yasikatishe tamaa imani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi watu wamekubeba vipi. Kwanza, jambo la kwanza, usitarajie kila mtu akakubali wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu imani yako ndiyo daraja ya yale mafanikio yako.
Amen.
Ni imani daraja katika mafanikio yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kipindi kile unasimama katika imani, amen, ndio kipindi kile unaalika ile hati ya mafanikio kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Tamaa kwa sababu ya wanadamu. Haleluya! Wanadamu hawataacha kusema, ndugu yangu, hata ukifanya mema tena bado watakaa wanafiki kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usitarajie vitu vyema zaidi kutoka kwako, tarajia zaidi kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia katika kitabu cha Isaya 40:31, Mungu hafanyi kazi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakosei. Hafanyi kazi kwa haraka, lakini hakosei. Yeye akisema ndio, hata ichukue wakati, lakini bado itakuja kutimia kwa sababu ameiweka tayari. Tuangalie Bwana Isaya 40:31.